You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni Julai 29, the female rapper Cardi B alipokuwa huko Las Vegas kwenye moja club inaitwa Dry Beach Club, kuna tukio ambalo lilichukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari baada ya video kusambaa ikimuonesha alipokuwa akiperform na kuomba mashabiki kumwagia maji kutokana na hali ya hewa joto kuzidi, lakini alipokuwa akiendelea na performance, mmoja ya shabiki akaamua kumwagia kinywaji ambacho kilikuwa na barafu ndani yake na hii kupelekea kureact kwa msanii huyo baada ya kinywaji hicho kumfikia usoni na kuamua kumponda na mic. Na hii ni tukio ambalo liliweza kuwa na reaction kubwa sana, wengi wakidai ya kuwa huenda lingempelekea pabaya sana Cardi B, na hii ni kutokana na mhanga wa lile tukio aliyepondwa na mic kuamua kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama wa Las Vegas na baadaye kutoa taarifa rasmi kuwa licha kuwa tayari ilikuwa imekwisha kuandikishwa kwamba kuna uchunguzi unafanyika juu ya kile ambacho Cardi B amekifanya, lakini shitaka hilo limetupiliwa mbali kutokana kuwa hakukuwa na ushahidi wa kujitosheleza. Sasa ni wiki iliyopita mic hiyo ambayo ilitumika ama alikuwa akitumia rapper Cardi B kuperform na kisha kumponda shabiki iliwekwa sokoni na mtu aitwaye Scott Fish ambaye ni mmiliki wa kampuni ambayo inahusisha na uzalishaji wa vifaa vya muziki kama mic, speaker na kadhalika, na iliwekwa kupitia eBay. Lakini sasa hapo mwanzo ilianza kuuzwa kwa dola 50 ikapanda mpaka 100 na baadaye mpaka 30,000, lakini siku ya jana mic hiyo imeuzwa tayari kwa kiasi cha fedha dola 100,000 za Kimarekani, na hii ni kutokana na ushindani mkubwa sana ambao kuna watu walioingia zaidi ya 100 ambao walikuwa wakipandishana bei mpaka kufikisha kiasi hicho cha fedha na kuuzika rasmi, kama ambavyo ilikuwa imekwisha kuripotiwa tangu mwanzo kuwa Scott Fisher lengo la kuuza mic hiyo ni kwa ajili ya kupata pesa za kutoa misaada kwenye mashirika ambayo yanahusika na kuwasaidia watu wenye mahitaji, licha kuwa alikosolewa tangu mwanzo kwamba maybe ameamua kutumia kama stand kuweza kujitangaza kibiashara. So kiasi cha fedha dola 100,000 ambayo mic hiyo imeweza kuuzwa ni sana pesa za Kitanzania milioni 248. Hii hapa ni SnS Manager.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.